Karibuni tena kwenye kipindi chetu, tunaendelea na podi yetu. Hapa tunaongelea kuhusu discriminating, yani ubaguzi. Watu wengi, mafamilia nyingi sana za Waafrika zinalia, familia za Linköping, Stockholm, yani Sundsvall, watu wengi wanalia kwamba wananyanyaswa hapa Sweden, ubaguzi, yani tunaongelea ubaguzi wa rangi, tunaonewa. Sasa na ndio maana tunaendelea na podi yetu. Kuna watu ambao wanasema ndiyo upo na wengine wanasema haupo. Hapa tunaenda kuongelea so kibinafsi, na niko na wadada tena, karibuni. Mimi ni dada Apolina, tunaendelea. Dada karibu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dorcas Kahindo na nimetokea Stockholm.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa hapa leo tuko tunaongelea unyanyasaji wa rangi, ubaguzi, yani watu wengi wanalia sana kwamba hapa Sweden tunanyanyaswa. Sasa naomba uniambie wewe umeshapitia ndani ya ubaguzi, unyanyasaji huu?
Ya unyanyasaji upo na ni ukweli na sio kwa wote. Kuna wale ambao wamejifanya wao wanyanyasikwe, lakini kama accident.
Unamaanisha nini pale wamejifanya wanyanyasikwe? Unamaanisha nini?
Ya namaanisha kuna wale ambao hawataki kufata lwa za hapa. Utasikia mtu anakuambia nimesomea lwa za hapa, lakini kwa ngizi anaishi yeye binafsi, haishi ngizi sosiale
Napenda.
inataka aishi.
Na wewe kibinafsi, yani wewe nikikuuliza kwamba wewe vile kabisa unaishi ndani ya loi ya sociale na haujawahi pitia vitu vyote ambavyo watu wanaongelea.
Nimewahi kupitia nusu. Kwa upande wangu nimewahi kuchukuliwa hiyo mahali wanapeleka watu kunyang'anywa watu watoto. Ya, nimefika huko nimefanya miezi 3. Yaani wanakuambia ukifanya miezi 3 wanakuta hauna kasoro yoyote, unarudi nyumbani na watakuchukua vizuri.
Yaani hivi utueleweshe vizuri, wewe ndo ulichukuliwa ama watoto ndo walichukuliwa?
Nilichukuliwa mimi na watoto, dadangu.
Wewe na watoto wakakupeleka nafasi, na hiyo nafasi ilikuwa ni nafasi gani?
Ndio. Ndio. Familia ingine.
Ehe.
Yaani walinitosha kwenye familia yangu mimi binafsi, wakanipeleka kwenye familia ingine ambao hatujuane lugha wala.
Wakakupeleka na watoto, kisha wakakufundisha jinsi ya kuishi na watoto.
Ndio. Sio kufundisha.
Aha.
Yaani wanakupeleka wanakuambia tunakubeba kwenye familia ingine. Unasikia? Hapo tutajuana, tutafahamiana. Na mimi nikienda nikifurahia kwa sababu unaona sisi watu weusi tunafurahia ukue karibu na watu wazungu.
Na watu, ndio.
Sasa mimi nilifikiria hiyo ambayo tunafikiria Afrika sio hivyo. Kumbe walinipeleka ili watest waone kama na akili ya kulea wale watoto. Yeah.
Na ukaishi nao vizuri na ukarudi na watoto wako nyumbani.
Na nikaishi nao vizuri. Na nikarudi na watoto wangu, lakini kuna wale ambao wamechukuliwa watoto hapo wengi kabisa.
Na kuchukuliwa watoto hivyo, yani inaonekana kama abako wanaweza kubaliona kosa na ndio maana wanawachukua.
Waliona kosa ke wakawabeba.
Ama dada unasema anasema yani wanaenda huko, wanaenda na familia yote nzima, alafu mzazi, yani mzazi anarudi, watoto wanachukuliwa,
Ndio.
Ndio.
yani kulionekana kosa.
Kuna wale ambao unaenda na watoto wako, lakini mzazi utabaki hapo, wanachukua watoto, wanakuacha hapo hapo. Wakati watachukua watoto, afu wewe wanakupeleka, wanatafuta kama watakutia kwenye hotel, kwenye nini, vitu kama hivyo.
Na wakati wanakutoka kwenye hotel wanakurudishia tena watoto ama wanaenda nao?
Sasa hapo itakuwa ngizi kulingana na ngizi masambo yako ukienda kule na maswali gani ambao watakuuliza huko.
Sasa dapo mnatauliza sie tungani nakuya hapa Msweden, ni sisi tu sie peke wanatunyanyasa au kuko wengine?
Sasa hapo inadepend na gisi unaiongelea ama unafikiria. Juu kwangu mimi zaidi sana watu wanaongea unyanyasaji wa watoto, lakini kwangu mimi unyanyasaji uko kila fasi, kila fasi, na unaweza kuwa shule, wakati wengi wenu wanasoma SFI, inaweza kuwa jinsi ule mwalimu wa SFI yuko na watu wa wazungu, sio ndio vile jinsi yuko na we.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuwa kwa kazi pia, labda mimi wanaweza wakanipaisha kronu moja, ule mzungu wanamupa 20, yani ya Sasa pale vile na njo pana tuko tulisema hapa tutaongelea pia integration juu mtu unapasha kujua madroit yako na kudéclarer salaire yako.
Inakuwa kaone. Ndio. Okay.
Lakini hiyo pia ni unyanyasaji. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa kuna masomo ya juu lakini anapata salaire ya chini kuzidia mwenye eko pale vile.
Ya chini. Kweli.
Ukikutana kabisa na ule shefu ambaye ananyanyasa, ule mwenyewe anafuatilia sana vitu vya racisme na discrimination, ule kabisa atakutesa. Sasa mi juu siwezi nikasema kama watu ambao wanakuja sana zaidi wao wanalilia tu watoto, na ndio maana mimi nilikuwa najiuliza, nyie pia mnaenda SFI, vitu kama hivi shule mliviona ama kukazi mlishaona mavitu kama ya discriminating?
SFI. Mie SFI nilianja hii mwaka inaisha. Ndio nilifanya miaka 2 niko nyumbani. Sijui kama vinaendelea. Sasa kwani nilizala mtoto wakati nilifika hapa nilizala mtoto akifariki.
Kwa nini?
Yaani wakiniona kama niko ningali mtoto mdogo, niko na stress mingi, siwezi hata nikibeba mimba ingine siwezi chunga watoto.
Umepata trauma.
So ndio wakinitia mwale system ya trauma, sijui mawazo inaweza niua. Sasa kwa saa hii wakisema watanitafutia masomo. Nikezania ndaenda kwa masomo ya watu wengine wanaendaka. Nikijikuta niko kwa masomo ya watu wa trauma, watu hawajielewe, yani niko sabi werewere.
Yaani inaitiwa anpassad skolan, ile mbele ilikuwa inaitiwa särskolan, hivi inakuwa anpassad.
Ya ile. Aha. Sasa nikiwauliza kwa nini mnanitia kwa hii masomo na pembeni ya kwangu kuko masomo ya normal. Wakiniambia hii masomo ni ya mzuri, nafundisha polepole na njoo uko unajua lugha. Haiko saa ile ingine unajifunza au utajua lugha. Sasa na kingine nikiwauliza sasa pesa wanasema mnapokezaka pesa kwa masomo. Sasa mie pesa yangu sizionake. Mimi nasomaka kisione pesa.
Wakati ushaenda kuile shule kule aweza kakupaisha we pesa zako kwa kuwa tayari wanaona kama vile hautaweza kujibeba mwenyewe, ndo wanakupaisha mtu jui kama ilikufikia, wanakupa mtu ambaye
Ndio, ndio. Ya wananipatia good money, watakuwa nachunga pesa yangu. Kama mimi nahitaji kitu mnampigia ananipatia. Sasa ile inanipatia mawazo, sitaki ile kitu.
na hivi umeisha toka ama inaendelea, lakini ulisema umeishaanza SFI.
Hapana, ningali ndani. Nilianza SFI na kwa ile SFI make watu wa trauma. Nikiwaambia wanitoa kwa hawezi toa, niko tu pale pale.
Kwa wewe binafsi vitu vyote ambavyo ulipitia vile vyote vile masomo na vile vitu unaona ni wanakunyanyasa ama wamekubagua ama unaichukulia kama msaada?
Hapana, mimi sichukue kama msaada. Mimi naangalia kama nanyanyasiwa. Juu kwa wengine hawakuwa hivyo. Mimi naangalia kama mimi nateseka. Niko mtu mimi naelewa. Si, ingekuwa niko kiwerewere sijielewe kama sichungi watoto yangu.
Na ndo vile vile tena tunarudia pale pale kwenye ASOV tuko na mafundisho kama hivi kuhusu discriminating, na hapo hivyo tunapatisha watu information na manamba na wapi mtu ataita kama anahitaji msaada, kama mtu unaona aseme bana kunyanyasa, yani wanakubagua, yani kuna fasi watu wanaenda Norrköping iko, Stockholm iko, yani kunori iko, kila fasi iko Mswedi. Kama mtu unaona aseme oh, umenyanyaswa, unajisikia kweli mimi nataka nitoke na unahitaji msaada, fasi ya kupata msaada iko, kwa nini haujatafuta msaada?
Nilikuwa natafuta nilikuwa sijapata, lakini saa hii nataka ASOV inisaidie sana, wanipatie msaada, yani inisaidie nitoke kwa ile shida.
Yaani ni vitu vya kuuma sana, kama vile mnasikia ndio watu wananyanyaswa na shule wapi, yani mumaisha ile siwezi tu nikasema ni shule, yani ni unyanyasaji wa maisha. Yani mtu anamfunga maisha yake yote na ni mtu mzima wa akili, mama wa watoto. Na pia msaada huko, contact ziko, tutaangalia kitu tutafanya. Na dada hapa, na wewe pia umepitia vitu kama vile.
Ndiyo, hata nami nimepitia hiyo hiyo ambayo dada Shamsi anatoka kuongelea. Ya hata mimi niko kwenye ile shule ya watu ambao hawajielewi. Ya na kitu ambacho ilinipelekea huko, ndio kwa maana tunaendelea kusema ya kwamba ni unyanyasaji. Kwa nini? Kuna siku moja waliniuliza, kwani hao watu kuna wakati wanauliza maswali, wanasema kuwa huru, ongea, kuwa huru tutakusaidia. Sasa wakati wanapokuambia hivyo, na wewe inabidi ujifanye nini? Ujifungue kwao. Kumbe hiyo kujifungua wanakukamata kama akili yako haina normal.
Naitumika.
Ni kwa nini dapo?
Sasa wewe hapa unatuambia kwamba yani mtu atusela akikwambia jifungue tutakusaidia,
Yaani sivyo.
Mimi najifungua.
jifiche tu juu ukijitoa unaenda kule kule masomo ya kule.
Ndio.
Kama wanauliza eti unataka usaidizi ya nyumba, hapo mahali tulikuweka ni pazuri, Umepafurahia, wala kama unajisikia upafurahie tu, tukamate usaidizi ingine, msaada gani tunaweza kukusaidia tena.
Mm. Ukikubali wanakupeleka
Sasa mimi nikasema, wakisema kuwa huru, ongea jamani.
na ukajiacha.
Na mimi nikajiacha huru jamani.
Yaani wana
Nikasema mimi niliweka kwenye kuko miti msitu mwingi mkubwa mno.
Yeah. Ulikuwa unataka uende pembeni ya Lidl.
Nilitaka niende karibu na Lidl, karibu na Kupe, wala karibu na barabara.
Ehe, unaona?
Unaona?
Kuna magari kuna pita.
Sasa ni wakati waliponiuliza ile swali nikasema ya, hii kitu nilikuwa naitamani sana. Ikibidi nijifungue. Nikasema hiyo fasi ni pazuri, lakini kuna msuti mkubwa inaitwa hii pori hii. Iko miti kubwa ya skugen nyingi sana.
Skogen.
Naogopa usiku wakati ya giza, yani unaogopa hata kupita. Wakasema okay, asante kuongea. Nikifikiria wanaenda kunibadilishia nyumba.
Kumbe wakakutuma kwa ile masomo.
Sikiliza kunya kwanza nikwambie kwanza, gari ndio hiyo.
Yesu mnaharibisha mambo.
Dapo wakati nilipoeleza mimi niliikala nyumbani kwangu naikala nafikiria naenda kupata nyumba nzuri.
Mm. Mm.
Si nimeeleza natamani mahali kuko Lidl.
Lidl.
Sikia. Kumbe walienda niandika mtu wa trauma. Saa hii niko kutrauma.
Mm.
Nikaingia shule tu, mfano kama wazo kidogo kameingia, Dorcas go sofa, kuko na vitanda.
Eti.
Wala wanakutia ku vitanda.
Kausingizi kadogo kakekuja, wala wamekuuliza swali au kuandika vizuri, mwalimu anakusindikiza uende ukalale. Na wakati utaenda lala, masomo ikiisha anakuja anakulamusha. Mwisho ya mwezi wanaandika haukukuja haukusoma, na unaangalia ile kitu.
Hawakusoma.
Sasa jamani, acha kwanza niulize, acha kwanza niulize.
Ndio kwa maana nakwambia ni unyanyasaji.
Kwanza haya mambo haya mimi leo ndo mara ya kwanza niasikia ni discriminating tunaiongelea sana, lakini mifano kama hii leo ndo mara ya kwanza.
Ongea dada, ongea. Ha.
Sasa niulize jamani, hii miaka yote hii mtu unapitia vitu kama hivyo na uko mtu
Basi mimi
Tunayapitia.
mzima, mzazi, mama wa watoto, kwa nini hamjawahi kutafuta msaada wa kujitoa ndani ya hivyo vitu?
yaani mie niko na washanipatia watu wanakuja kwa nyumbani. Bana sijui kama wanaangalia kama nilifula, nilipiga chakula gani, watoto walikula saa ngapi.
Ndiyo, kwa kuwa wanaona akili haiko sawa, hautaweza kufanya peke yako, si unahitaji msaada.
Jana na mimi wanipatie muda.
Na ule msaada we umeisha, ni kama vile umeisha ukubali tayari, hauko unagombana juu utoke.
Hapana, sigombani.
Ah, niko nasema hivi, hauko nagombania, yani hauko nagombania uhuru wako.
Yaani waliniambia wakamate watoto, mi nibakie huru.
Yes, wanaona
Yaani wanaangalia ningali jeune, nataka kwenda kuma kumraha
Akule raha.
reveillon.
kisha nikuye vya hivyo. Sasa mimi sitaki hivyo.
Sasa na ndo pale sasa, hii sasa ni serious. Msaada upo jamani.
Ya watusaidie.
Ni na ndio maana tuko tunasema watu wakati tunafika hapa, integration ni kitu ya maana, tutaiongelea hii kitu. Integration watu wengi wanaidharau sana, lakini ya maana.
Ndio.
Juu fasi ya kwenda na unajua hapa ba psychologue beko hapo.
Yeah.
Bakikupima na wanaona banapasha mtu ma question, ukijibia sawa unatoka ndani ya hii matatizo.
Sasa kwa upande wangu, mbona mimi nilikuwa huko kwa psychology.
Psychologue ulikutana na psychologue.
Ya, tulikutana naye, tulikuwa naye karibu mwaka mzima. Kwenye hiyo mwaka yote akanambia sione tatizo tena,
Na mimi vile waliniambia.
Mm.
uende ukuwa na shida wewe mwenyewe utupigie simu.
Yeah.
Aha, sasa na kama uko na ile karatasi, kwa nini haujatafuta? Juu pale vile tayari uko na karatasi inasema uko mtu mzima na akili. Na ndo hapa tunaingia sasa kwenye discriminating bureau, iko kila fasi. Ile karatasi yako tayari wanasema wewe hauna shida, hauna nini. Ukikontakte wale batu na hiyo épreuve, ile épreuve yako yenyewe uko nayo, si wanakusaidia?
Na mimi waliniambia hivyo. Na mimi waliniambia hivyo, sina shida yoyote, lakini pesa yako inataka isha ku Försäkringskassan. Waambie daktari akupatie.
Yaani unataka daktari tena akuongezee vile vile bugonjwa juu uko unapata pesa.
Sio, hapana, walisukuma barua. Waliniambia niko na rendezvous mwezi wa 5. Niende kwa daktari aniandikie, sijui nisukume kule Försäkringskassan.
Sasa si njo juu ile Försäkringskassan beko banakupa, yani jamani tuelewane, tulikuwa tunaelewa.
Si, yani
Hizo pesa za Försäkringskassan zinatokaka, tunajua hapa tunawaka na wa ndugu yetu ambayo akili iko sawa, LSS ile pesa zinatoka kule.
aba, ndio naelewa.
Na kwa zile pesa kutoka kule, daktari anapashwa kabisa kukubali kusema huyu mtu ni mwenyewe kabisa aeleweki.
Aeleweki.
Na ndo zile pesa.
Njo vile.
Sasa wewe tena ukienda kule kwa dokta, unaambia dokta, uniandikie tena karatasi, pesa zangu kule zinataisha.
Sasa ule Goodman aliambia wale wa sociale nikisema niende kule kwa kule kunani Försäkringskassa, nishajua kila kitu, wanipatie kazi. Maana wananiangalia nishakuwa na akili mingi. Wananiangalia sasa
Bata kutuma ku daglig verksamheten.
ndio ananiambia niseme wakiniita kule kwa daktari niwaambie niko siyakuwa vizuri, sianja soma, sijue
Sasa kwa nini
Ndio hiyo
kitu.
utaenda tena kule?
sasa, watu hatutaki kuelewa dapo.
Kwa nini sasa utaenda kwa daktari tena ukubali ile ile shida ambayo unataka ujitoe? Sasa jamani, tuone sasa hapa ndo tuende tuseme sasa ukweli, hata kama tuko tunasema discriminating, wakati mtu binafsi ushaelewa kwamba mimi hii ni tatizo, na wewe umeshaambiwa tayari kama uko sawa na psychologue, na wewe ushaambiwa uko sawa na psychologue, lakini unaendelea tu.
Na mie washaniambia niko sawa, sina tatizo, lakini wale wa komini wanaendelelea.
Ule wako mimi hana na droit ya kuendelelea kama wewe uko na ile nini ile karatasi.
Sasa ndaenda kule wanipatie karatasi, aitoshe mkompyuta, nipatie nipeleke daktari.
Jamani, inachekesha lakini ni
Yaani mie
Niseme
mtihani. Sikiliza ndugu yangu.
au kwa hapo ndio wanaweza ongea.
mie unajua sasa hivi vitu kama hivi ni vitu vimoja vyenye mimi kwenye akili yangu mimi siwezi nikaelewa, wakati mimi mwenyewe nimeshajielewa na karatasi imeshatoka, niko mzima, lakini nataka tu nibakie pale pale. Juu leo ukienda kwa ule dokta, dokta, mi pesa zangu kule zinataisha, uniandikie ingine, atakuandikia ile ile tu tena juu uendelee kupata pesa.
Mi sitaki niingie mwa ile system, mimi nataka nitoke.
Ehe, sasa utatoka emwa
Nitoke. Basi kama siendi kwa daktari ananiandikia kule, ndalipa nyumba hii. Na hao ndio wananilipia nyumba.
Maana yake sasa, maana yake hivi weye unakubali daktari akuandikie tena karatasi?
Nisipokee komina inilipie. Sikubali.
Dapo, nina swali hapo.
Sasa mimi pale ndio kunanichanganya.
Ni hivi, swali yangu ni hivi, kwa wewe kupata ile pesa Försäkringskassan. Wandugu, kama vile mnaona hapa discriminating ni kubwa zaidi. Kwanza tunaenda kujua mengi ambayo tulikuwa hatujaiona ndani ya discriminating.
Ndio mama.
Sasa hii pod yetu tutaendelea nayo siku ya leo, tunaachia hapa. Asanteni sana kwa watu wote ambao wanatufuata. Tunawaomba mshare juu watu wengine wanahitaji information. Hapa hivi tuko tunaenda kukamata contact na Diskrimineringsbyrå, nayo pia tutaingiza ndani ya haya maneno kwa kuwa tunaona ndugu zetu wanahitaji msaada.
Ndio.
Asanteni sana kwa majina, naitwa dada Apolina na tuonane turi ingine. Asante.
Tabonyeza kwenye alama nyekundu hapo chini wanaita
Subscribe.
Bye.
Asanteni.
Kwaheri.